Hasani, mwalimu wa Under 20 ya Mashujaa. Kiukweli mchezo ulikuwa fantastic, bonge moja la game. Niwapongeze Pamba kwa kuweza kutumia makosa tuliyofanya na kupata magoli ya mapema, kitu ambacho kimetugharimu kama timu, lakini nyote mmeona timu yetu imecheza vizuri kwa kipindi cha pili baada ya kupata maelekezo kutoka kwa walimu baada ya mapumziko.
Ya, timu yako inavyocheza eneo la mwisho katika eneo la ushambuliaji inaonekana mnakuwa mnakosa kitu cha kuweza kukifanya, ndio maana muda mwingi mmekuwa mkijaribu kutumia mipira mirefu. Pengine hii umeitizamaje kama mwalimu?
Ya, nimeliona kama mwalimu na nitalifanyia kazi kwenye uwanja wangu wa mazoezi, na hili nimeona ni tatizo, lakini kwa sababu pia tuna injury, tuna majeruhi walioko nje wamekosa mchezo. Kwa hiyo naamini kama tungekuwa tumetimia tumekamilika, watu wao wasingeweza kupata goli hizo katika mchezo wa leo.
Ya, mashabiki wa Mashujaa wanakutizama hivi sasa, unawaambia nini kuelekea mchezo unaofuata?
Nawaambia timu yao iko vitani na tunatumaini. Tumepoteza leo katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza na Pamba, tunaelekea Bukoba. Watupe imani na sisi tuna imani nao. Tunaamini wako nyuma yetu. Sisi tunakwenda kupambana kwa mistake ambazo tumezifanya katika huu mchezo, tunaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tutaenda kuwa bora zaidi kwenye mchezo wa Kitaba.
Tukumbushe majina yako mwalimu.
Mimi naitwa Kocha Shamte Hassani, mwalimu wa Under 20 ya Mashujaa.
Shukrani sana.
Okay, sawa.
Ya, kocha, umeutizama mchezo wa leo hii na kwa bahati nzuri umefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Pengine unawezaje kuzungumzia mchezo kwa ujumla ulivyotizama wewe kama mwalimu?
Baada ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na vile Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata pointi 3 nyumbani, kwa sababu ukizingatia mechi mbili tulizocheza ugenini tumepoteza. Kwa hiyo ni vizuri vijana wangu wameonyesha, kwa sababu target yetu kwa kushinda, na mwisho wa mchezo tumepata matokeo. Mechi ilikuwa ngumu, nafikiri kama ulivyoiona, ukizingatia kwamba naye alikuwa na pointi 4, sisi tulikuwa tuna pointi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia sisi tumepata pointi 3. Kwa sasa hivi mechi imeshakwisha, kuna matatizo yamejitokeza, tutafanyia kazi, tunajiandaa katika mchezo unaokuja.
Ya, licha ya kwamba mmeweza kufanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi, lakini ukitizama timu yako ilikuwa inashambulia kupitia maeneo ya pembeni, na miongoni mwa maeneo ambayo mlikuwa mnaonekana mpo bora zaidi ni katika eneo la upande wa kushoto, lakini upande wa kulia umeonekana kuto kutengeneza nafasi nyingi. Pengine hili kama mwalimu unalitazamaje kuelekea michezo inayofuata?
Kila timu yoyote ina plani yake ambayo wanaitumia. Kwa hiyo plani yangu naweza kusema tumefanikiwa, kwa sababu unaona kama wewe umeweza kugundua, lakini hapa mwingine ambao tunaweza kugundua, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza na twin striker, lakini baadaye tukabadilisha tukacheza striker mmoja, kwa sababu tumeona kwamba timu ya A nao walikuwa vizuri katika sehemu ya pembeni. Kwa hiyo uzuri waliokuwa nao inabidi tuuzie usilete nini madhara.
Ya, kuna mchezo inafuata, unawaambia nini sasa mashabiki wa Pamba wanaokutizama na kusikiliza hivi sasa?
Kitu kikubwa kwa sababu ukizingatia hii ni ligi inaendelea, tunahitaji support yao.
Yes, shukrani sana.
Asante mwalimu.
Nashukuru kwenu. Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.